Nanga taarifa kwamba timu mbili za Kenya za mpira wa mikono za kinadada zilizoshiriki kwenye mashindano ya bara Afrika kanda ya tano kombe la IHF zinatarajiwa kurejea nyumbani leo usiku saa 24 baada ya kutwaa ubingwa wa mashindano hayo nchini Uganda. Timu hizo za Kenya za kinadada zilitwaa ubingwa wa vitengo vya wachezaji wasiozidi umri wa miaka 17 na 19, ni kama anavyoarifu Barclay Fedha.
Wachezaji wa Kenya Brenda Amoit na Lydia Juma wametuzwa kwa kuwa wachezaji bora wa mashindano ya mpira wa mikono ya bara Afrika kanda ya tano kombe la IHF yaliyokamilika jana usiku jijini Kampala, Uganda. Brenda Amoit alipokea tuzo ya mlinda lango bora kwenye mashindano ya wachezaji wasiozidi umri wa miaka 19 ambayo Kenya ilitoa ubingwa, na yeye Lydia Juma akapokea tuzo ya mchezaji bora wa mashindano ya wachezaji wasiozidi umri wa miaka 17 ambayo Kenya pia ilitoa ubingwa. Wakati huo huo, zaidi ya wachezaji 200 walishiriki kwenye mashindano ya gofu ya Wizara ya Teknolojia, Habari na Mawasiliano katika uwanja wa Muthaiga kabla ya kuandaa kongamano la kiteknolojia ambalo litazileta pamoja nchi mbalimbali za bara Afrika.
While I made a few bogeys and a few pars in the first nine, I ended up with the points that are now making me the winner.
I am so happy to be part of the golfing community. This is the first time we are sponsors at a golf community, and I have to say that I am so impressed with the golfers. They are the coolest.
We call it in our institutions, giving back to the community rather the society. And today, partnering with ICT is a very big advantage to Comfort Homes and Together as One, because nowadays marketing is all about digital.
We're going to have a lot of investment forums, but most importantly, these forums provide for us a platform for growth of our innovators and all the companies in this sector.